Ifikapo Agosti 12 kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine ulimwenguni katika kuadhimisha siku ya kijana duniani. Lengo hasa ni kutambua fursa, changamoto na mambo mengi ambayo yanamkabili kijana. Taasisi binafsi pamoja na taasisi za serikali huandaa warsha mbalimbali pamoja na mikutano. Lengo ni kujadili au kujua ni vitu gani ambavyo wanavyo vijana na ni kwa namna gani wanaweza wakavitumia kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi.
Ni siku iliyotengwa rasmi na Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1999 kwa ajili ya vijana duniani kote. Lengo ni kutambua mchango wao, kuangazia changamoto zao na kutoa sauti kwa umoja wao.
Kwa sababu vijana si nguvu kazi ya kesho, bali ya sasa. Tuna ubunifu, teknolojia, mazingira, uchumi na biashara, na pia ni wanaharakati na viongozi wanaochipukia.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni vijana na mabadiliko endelevu, ikiwa na maana ya kuwa dunia ya kesho inategemea vijana wa leo. Kijana anayo nafasi ya kushirikishwa katika masuala yote ya kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, pasi na kusahau masuala ya kijamii.
Lakini bado tunakabiliwa na changamoto. Je, wajua kuwa vijana bado tunakumbwa na tatizo la afya ya akili na msongo wa mawazo?
Ni wajibu wa jamii, serikali na taasisi kuhakikisha vijana wanapata nafasi za kustawi, kupewa mafunzo, mikopo, ajira na nafasi za kutoa maoni bila uoga.
Ewe kijana mwenzangu, tambua thamani yako. Una nguvu, una uwezo, sauti yako ina uwezo wa kuleta mabadiliko. Kijana mwenzangu, simama kwenye nafasi yako.
Tuanze na hatua ndogo. Jiunge na vikundi vya vijana, shiriki midaharo, anzisha miradi ya kijamii, jifunze ujuzi mpya na zaidi ya yote, jiheshimu na waheshimu wengine. Vijana ni msingi wa dunia yenye matumaini. Heri ya siku ya kijana.
Heri ya siku ya kijana duniani.